Warudi waweke wazi. Swala la kurudi zamani lishamalizika hilo.
Sawa.
Sema tunaomba waweke wazi.
Ehe.
Sema tuombe sasa hivi familia ziweke wazi, familia zote mbili. Hilo ndio la kuongea. Yaani tuseme mimi pale nilikuwa napambana na Kajala, familia ziweke wazi. Zote familia mbili zikae pamoja, ziweke wazi, wapange lini siku ya harusi.
Okay, kwa hiyo washamalizana.
Ah, unauliza taarabu Pemba.
Kwa nini Harmonize anaandika mtandaoni?
Lazima andike, si mtu mpenzi wake. Mimi mbona kila siku namposti mke wangu, utaniuliza kwa nini kila siku namposti?
Kuandika ukiwa na mtu wako tayari na kuandika kama unaomba msamaha.
Mimi kila siku namsifia mke wangu mzuri. Si niko naye ibidi tosha.
Anaandika ngoja kwanza.
Ukiwa upo na mwenzio, ukiwa ulimkosea, kila siku muonyeshe kama unamwomba msamaha.
Yani anamaanisha hajarudiana naye bado.
Sawa, wewe unaona hivyo, mimi ndo ninakwambia sasa kama utakufuata maandiko. Mimi ndo ninakwambia. Hapo nikwambia saa ngapi anaingia? Eh? Au nikwambia saa ngapi wanaendaga?
Wawe wapi?
Bwana. Mama Paula. Ndoa sasa siwezi kuingilia familia. Yaani katika kitu ambacho sitakiwi ni hicho. Wale watu wazima watapanga. Mungu akiwajalia mambo yake vizuri, wakitaka kuona watapanga. Yaani useme ningie bwana mimi nataka mbali. Huko pabaya. Imani ni kitu kigumu sana. Hujui Kajala amekuwa vipi kiimani, Harmonize amekuwa vipi kiimani. Kwa hiyo sitaki kuingilia huko. Na sehemu ya imani huwa nakuwa muoga sana mimi. Siwezi kuzungumza uongo, nazungumza kwa kitu ninachokiona. Siwezi kuzungumza uongo, nazungumza kitu nilichokiona. She, aya nakupa mfano.
Sio ulichokiona, ulichothibitisha na una uhakika, una ushahidi.
Nakupa mfano. Wewe sawa, wewe hujarudiana na mimi, tunaongea na simu kutwa kucha. Tunaongea nini? Yaani wewe hujarudiana na mimi, tunaongea na simu kutwa kucha. Tunaongea nini? Hilo la kwanza. Sawa? Wewe hujarudiana na mimi, tumegombana, nanunua zawadi unaivaa. Utaelewa nini? We mtoto, Sheikh, mimi mtu mzima, mimi nina imani. Utaelewa nini? Leo wewe umtaki Mwijaku, nimenunua kofia, nimekwambia kofia bwana jamani, kofia inampelekea ndugu yangu Bongo 5. Alafu umechukua umeivaa. Watu waamini kuwa mimi na wewe tuna ugomvi. Mimi na wewe tuna malumbano, waamini hivyo? Wataamini nini?
Range inakuja nini?
Range sijui. Kwa range sijui, mimi najua ipo njiani inatoka South Africa inakuja huku. Ni mwendo mrefu. Ngoja nijibu kwanza.
Ngoja ajibu basi.
Si sasa najibu ndugu yangu. Kwa hiyo mimi sitaki kuwa mnafiki. Range sijui ila najua inatoka safarini na kwa mujibu wa kinywa cha muhusika inatoka South Africa inakuja Tanzania. Siwezi kusema nimeiona ipo safarini, nitadanganya, nitaongea urongo. Itaingia lini nitaongea urongo. Mimi sio dereva. Sijui anapata misukosuko ngapi. Lakini kikubwa najua zawadi zilizonunuliwa na bwana mkubwa zimemfikia muhusika. Kasoro maua tu ndio ya kumfikia.
Ila kwenye kupika futari umemsupisha.
Nilikataa, nikamwambia katika kitu utachopeleka ikiletwa futari ukila utapata dhambi. Sio halali yako.
Ila wako sawa.
She, sasa mimi nakupa kofia yangu vaa, simu yangu tumia. Tuna ugomvi. Dada yake yule alozaliwa naye Chitoholi huko kaja na mjini. Asema wakae wafume nazi, wakune nazi. Wewe umeona Tanzania kuna urafiki wa mwanamke na mwanaume? Huyu bwana mdogo si unaona kila akifanya mtu rafiki yake anatembea naye. Ndio maana halisi hatuna urafiki wa dada na mama. Yaani mimi nikae nikununulie kofia, nikununulie mdoli, nikununulie nini vote, afu tuwe kaka na dada. Shekhe, akili ya kuambiwa changanya na ya kwako shekhe. Tunatafuta njia namna gani jamii itapokea. Sikudanganya. Sasa nisikize basi niongee. Nisikize unasikiza niongee. Mimi nilipigiwa simu na Mwambino. Nilipigiwa simu na eti Mwambino. Nilipigiwa simu na Raula Rashidi Maguru Kumbwani. Nilipigiwa simu na nani? Raula Rashidi Maguru Kumbwani. Mwijaku, kwa nini umetoa siri ya uchumba wangu? Yaani mimi nakupigia simu nakwambia kwa nini umetoa siri ya uchumba wangu? Mbona una kiherehere? Mpaka familia imeingia kati. Kweli napigwa simu na mwanaume. Wewe kwa nini unatuzungumzia sisi tunataja kabisa kwa majina yetu matatu? Tutakushtaki, umeharibu ili jambo na sisi tunalivunja kwa sasa, tunalistopisha. Wataka nimwamini nani? Kama nimepigwa mkwara hivyo. Kama wakupata dhambi wao walionipigia simu, sio mimi. Nimemwambia kwa nini umetangaza uchumba? Kwa sababu imani yetu inasema ficha uchumba tangaza ndoa, na kweli dini ya Kiislamu inasema hivyo, ficha uchumba tangaza ndoa. Wameahirisha. Mwambino bwana mdogo patoka kaja na kitu kingine, nitamkatalia. Nitamkatalia.
Wewe ulijisikiaje baada ya
Mimi sikudanganya, nimepigiwa simu, mimi niliongea kitu nilichokijua. Lakini nilipigiwa simu na Raula Rashidi Maguru Kumbwani. Kwa nini umetangaza uchumba wetu? Walitaka kunishtaki mpaka niliomba radhi. Nani ambaye hakuona niliomba radhi? Niliomba radhi familia ya Maguru Kumbwani. Niliomba radhi na nimepaka. Nani asijua familia ya Maguru Kumbwani? Nenda Morogoro, familia ya Maguru Kumbwani ni kubwa, ni wafanya biashara kubwa, wana mahoteli makubwa Mzumbe kule, Changalawe, wana mahoteli makubwa. Ukienda Fokolendi kule wana mahoteli makubwa, ukienda Kilakala shule ya wanawake ile, wana majumba makubwa na mahoteli makubwa. Na nimepanga siku ya Idi nitaenda tena Morogoro kwenda kuwataka radhi personal, na ikiwapendeza nitapiga picha na mzee Maguru Kumbwani.
Bwana, okay.
Ili mumuone, maana watu mnaongea mwenyewe mzee Maguru Kumbwani, pigane picha. Na nitamwomba azungumze kama hakunionya. Kwa hiyo siwezi kuongea urongo, mimi napokea simu. Kwenye tena nena kuonya, usije ukashauri watu kwenye mapenzi. She.
Mwanzoni alikosea Konde.
Usimshauri mtu kwenye mapenzi, maumivu anajua yeye. Maumivu anajua yeye, kosa analijua yeye. Mimi leo ukiniambia fulani kaachana na mtu, siwezi kujua maumivu anayopitia. Mimi nimeacha wanawake wangapi? Lakini huyu nilokuwa naye, kwa nini namthamini? Kwa nini namheshimu? Kwa nini namtunza? Kwa sababu unajua nilichokipitia. Kwa hiyo maumivu ya mtu usimshauri mtu kwenye mapenzi hata siku moja. Utamshauri atakaa wenyewe. Umemsikia Mwijaku kuna makofi yake. Eti ananishauri eti nikuheshimu. Kwani si hatuheshimiana? Atupishe huko. She, mapenzi yaache kama alivyo. Ukiwaona furahia, wakigombana waombee msamaha, warudiane. Maliza. Niwashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari. Hivi kwa serikali hii unaweza ukaanika vyeti? Mimi niliweka vyeti vangu mtandaoni, sijaviweka. Niliweka vyeti vya O level, vyeti vya form 6 na vyeti vya chuo. Division 1 inaonekana pale. Hivi serikali hii unaweza kuweka cheti feki? Si unachukua unapotea. Hivi leo mimi nikitaje chuo kama University of Dar es Salaam, chuo kinachotambulika duniani, niseme nimesoma pale afu kumbe sikusoma pale, unafikiri kile chuo kitakaa kimya? Yaani waseme kwa nini unadanganya umesoma hapo kumbe kusoma, unashtakiwa. Mimi nimeonyesha cheti cha form 6 division 1 kina nembo na saini. Leo nje niseme cheti feki, cheti kingekuwa feki ningeachwa, ningekuwa nishapotea saizi. Na ndio maana watu ambao hawakusoma hawezi kusubutu kuweka vyeti. Unaweka vyeti, mimi ukienda nenda pale nani pale Wizara ya Elimu, nenda University of Dar es Salaam, una kumbukumbu zangu, utaambia bwana, huyu hapa. Alice pale nafunguka inanisoma bwana, huyu hapa. Nenda pale TCU ana kumbukumbu zangu bwana, huyu hapa. Na nisiwafiche, mimi nilikuwa wakati nasoma nilikuwa sishindikizi watu. Mimi nilikuwa nashindikizwa. Nilikuwa sishindikizi, sijawahi kupata division 2 mimi. Maumivu ya division 2, division 3 siyajui. Labda nyinyi waandishi ambao mmepata division 4 mmerisiti, mtuambie maumivu hayo yakoje. Mimi sijui maumivu ya kurisiti. Tayari wewe kama ni team Konde Gang, basi hakikisha unakuwepo kwenye historia hii ya leo, historia adhimu kabisa, historia adhimu itakayopatikana hapa viwanja vya Leaders Club leo hapa. Niwaambie tu ndugu zangu, alipangalo Mungu binadamu hawezi tengua. Alipangalo Mungu binadamu hawezi pangua. Team Peramio Sound wako hapa, wanahakikisha wanafunga sound unaenda shule. Wewe kama ni team Konde Gang, basi haraka saa 7 kamili huo umeshafika hapa. 7 kamili team Konde Gang mwe mmeshafika hapa. Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, leo ni siku adhimu kwa Konde Boy pamoja na Kajala. Welcome back. Welcome back. Welcome back. Welcome back. Hala.
Mwijaku jana tumefanya interview na
Eh. Alafu tena nikwambie kabisa, niwaambie kabisa. Umeona uwekezaji wa hapa? Huyu aliwekeza hapa yuko Marekani. Hawezi kuchagua mtu mbumbumbu. Tajiri Mo hawezi kuchagua mtu mbumbumbu. Ndio maana hata walokuja kutengeneza shisha hapa, usifikiri hawa watu wa mtaani sio wameokota sio cha mpango pakavu. Walokuja hapo aliangalia vigezo, sifa. Wahudumu wa humu utakaowaona, tajiri alichagua vigezo na sifa, sio tu elimu. Wana exposure. Mimi nina exposure. Sio mtu umesoma na division 1 basi unataka wanune tu. Na division 1 mimi. Kisa na division 1. Oh, nimefaulu, nimesoma vyuo vikubwa, vyuo vikubwa. Hapana, kuwa na exposure. Na ndio maana unaona tajiri kama Mo akasema hapana, namtaka DC Mwijaku hapa. Na hapa mimi waandishi nataka niwape siku ya Idi, waandishi wote mlokuja leo, meneja na waandishi wote hapa, naomba wape lunch, wape vinywaji bure siku ya Idi. Wote nyinyi mje waandishi. Naomba meneja tukimaliza hapa, chukua idadi yao, majina yao pale, vinywaji bure, chakula bure siku ya Idi. Venue hapa wakae siku ya Idi. Tajiri kutoka Marekani, nimetoa oda, waandishi wote hapa. Hakikisha unachukua karatasi, unachukua majina yao. Mtu kama kila mtu aje na mpenzi wake, kila mtu aje na mpenzi wake au rafiki yake, mule. Chakula, vinywaji bure. Wape. Kama uko single njoo na rafiki yako mpendaye. Ila mtakuja venue ile pale, mtakaa bure na mimi nitakaa na nyinyi pale siku ya Idi mosi, sawa? Hilo lifanye. Na boss.